Ya Mwanza inafanya mambo kivyake, serikali ya Morogoro inafanya mambo kivyake, serikali sijui ya Dodoma na yenyewe ina mamlaka yake. Yaani kila serikali ina mamlaka yake, alafu wote dakika za mwisho yani mambo yao sijui wayafanyeje fanyeje ndio wayapeleke kwenye serikali kuu sasa ya nchi. Sasa kutakuwa kuna serikali hapo. Sasa kama tu kibinadamu tu kwa vitu ambavyo sisi wenyewe tunatengeneza, hakuna situation kama hizo. Vipi Mungu sasa? Yaani Mungu mmoja awe na taratibu zaidi ya milioni 30 za kumwabudu, alafu kila taratibu na utaratibu wake. Hapana bana, tusiwe kama wakina Mwandambo hawa na huyu jamaa anajiita mchokonozi. Ni watu waovu sana. Kwa sababu kusema kweli, yani kwa kweli ni, lakini ni matokeo ya hawa nyani wenzao wakina Charles Darwin, wazee wa evolution theory. Ni watu waovu sana wahi kutokea katika hii dunia. Kwa hiyo mimi nakwambieni vitu ambavyo ni data zimenyooka, ni vitu ambavyo nimetumia muda mrefu sana na gharama pia kuvijua, lakini mimi niko hapa ninakufikishia. Kikubwa ni kusaidiana kama Waafrika, kama Mtanzania mwenzangu, kama mwanajumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika na mwanadunia kwa ujumla, kuweza kutoana huko ambako tumefikishwa kwenye kuwa mbali na supernatural power, ambaye kama tutakuwa tuko karibu naye wazee, yani kila kitu ni safi yani, kwa sababu wewe ukiwa kwenye utaratibu ambao Mungu anaukubali na ukawa umeconnect naye tayari kwa mujibu wa manabii walivyoelekezwa na yeye mwenyewe, mzee, kila kitu ni safi aisee, kila kitu ni safi. Yani ugumu na mimi sio mjinga kufikisha hii mada kwenye chaneli yangu, labda tu nikwambie malengo ni kwamba nataka nikuhakikishie kwamba ugumu wa maisha ambao mnaona sasa hivi duniani na hali ambayo sio nzuri ambayo binadamu tunapitia sasa hivi duniani ni kwa sababu ya watu kuwa na hizi fikra kama za kina Mwandambo na huyu mchokonozi. Lakini tungekuwa tupo karibu na Mungu wetu na kwa utaratibu wa dini ambayo yeye kaitumia hiyo dini hiyo manabii kuanzia Adamu, Nuhu, Loti, Shuaibu, Ibrahimu, Yesu, Yohana na wengine katika manabii na mitume wa Mungu. I say hakuna mtu ambaye angelikuwa analia shida hapa. Mungu anasema lau kama watu wa miji na vijiji wataniamini na kuniabudu ninavyotaka mimi niabudiwe, nitawafungulia hazina zangu kutoka mbinguni na ardhini. Sasa wewe uone kwa mfano tu mdogo, umuone ndege. Ndege anafanya kibarua wapi jamani? Ndege anapiga daiwaka wapi? Ndege kaajiriwa wapi? Lakini wanaishi. Wanaishi mzee. Huo ni mfano mdogo sana nimekupa. Kama una akili timamu nadhani unaelewa. Kwa hiyo tuheshimu sana swala la Mungu. Tuheshimu sana swala la Mungu, tuheshimuni sana mambo ya dini. Ni mambo muhimu sana, ndio yaliyosababisha sisi kuyapuuza na kuyaona si ya maana. Tumefikia hapa tulipofikia. Mambo ni mengi, na mimi binafsi nitakuwa naeleza moja baada ya jingine kwa points. Leo ilikuwa ni kwa ajili ya Mwandambo na rafiki yake mchokonozi. Hawa wajinga wawili hawa ni watu wapumbavu sana. Hawa ni nyani na nguruwe hawa jamaa, kwa sababu wanaamini kwamba Mungu hayupo na wao wametokana na nyani. Hii ni mimi siwatukani, ni kwa mujibu wa imani zao. Hivyo ndivyo ambavyo wao wanaamini kwamba wao wametokana na nyani na nguruwe, ndo asili yao. Kwa hiyo ninavyozungumza hapa sio kwamba eti labda Mfarisayo ametukana. Mimi natukana vipi? Na akili zangu timamu, nimesoma. Au nyie mtu kuwa msomi mpaka awe ni sijui ni dokta, ni engineer, kwa vile ambavyo mnaelewa nyie. Elimu nilionayo mimi au mainjinia wenu na madokta wenu ni wajinga tu. Hakuna elimu ambayo inazidi elimu ya kumjua ambaye anamiliki mbingu na nchi. Hiyo ndio Elimu ya maana kabisa. Wewe unaona dakika za mwisho ukishatoka huko kwenye uinjinia wako unaenda kupeleka hela kwa IPM pale. Sasa nani ambaye yuko juu ya mwenzie? Kwa nini IPM asitoe akakupa wewe? Au kwa nini Mwamposa asitoe hela yake akakupa wewe? Mwamposa ana elimu gani? Lakini wewe na uinjinia wako na PhD wako ukitoka ulikotoka unapeleka hela kwa Mwamposa pale. Unapeleka hela kwa IPM pale. Unapeleka hela kwa Lusekelo pale. Mtu ambaye ana elimu juu ya utambuzi wa aliyeumba mbingu na nchi, hakuna mjinga yeyote ambaye unaweza kumlinganisha naye. Na ndio maana wengine baada ya kuijua hiyo elimu wakafanya fanya uhuni uhuni hapa katikati, wanapiga sana hela. Yaani wametumia kwa manufaa hapa duniani. Nitawafikia taratibu, mdogo mdogo tu, taratibu. Hakuna kitu ambacho sitokizungumza kwenye hii chaneli yangu hapa. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Subscribe kwenye hii channel, like, share, comment. Hapa ni fact tu mwanzo mwisho. Hatulei ujinga, hatulei mambo ya kibwege. Sisi ni wanaume, tunaongea na tunaambizana kianaume kwa elimu na kwa akili na kwa lugha nzuri kabisa. Kwa hiyo naomba kwa leo niishie hapo. Nikutakieni siku njema na Mungu awabariki sana. Naitwa Mfarisayo Christian Clement Masiligiti, the golden man on the earth is Christ. Kwaherini, asanteni sana.